Kumekuwa na hizo clip sasa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba niache kazi, mimi mwenyewe mtu wa kazi. Kwanza tunatamani kufahamu picha halisi ya lile tukio. Nini ambacho kiliwasukuma nyinyi kwenda kwanza kung'oa zile picha za yale mabango?
Tu kwa kweli mimi zile picha mimi sikuzing'oa, kwa sababu yule pale alinifuata akaniambia twende tukafanye kazi, kwamba anipe issue deal. Akaniambia chukua toroli hapo twende. Mimi sasa nikachukua toroli pale nikasukuma. Sasa akuniambia kwamba tunaenda kufanya kazi ya aina gani. Kumbe ndo alikuwa yeye mwenyewe ashayavunja, ashakusanya na zile mbao pale pembeni. Ndo akanichukua mimi ili twende tukabebe. Sio kwenda mimi hapa tu kuvunja, ni kwenda kubeba. Mimi nilikuwa kama mbebaji tu.
Labda alikuahidi labda atakulipa shilingi ngapi au mlikuwa mna makubaliano gani na huyo mtu?
Makubaliano yetu kwamba mimi atanilipa shilingi 5,000.
Ambapo kazi yenyewe labda mlifanya kwa muda gani na kwenye mazingira gani?
Kazi ilikuwa bado haijakamilika kwa sababu si ndo aliniambia atanilipa 5,000 baada ya kazi kukamilika. Tukishabeba zile mbao, tukishazipeleka ambapo yeye anahitaji ziende, ndo anilipe hela yangu. Sasa kabla shughuli haijaisha, tena ndo akawa hayo tena, tukakamatwa pale, tukapigwa, tukadhalilishwa. Nikaonekana tena mimi mwizi, na mimi wakati mimi sijui, yani nilikuwa hata sijui kitu chochote kinachoendelea.
Pengine unamfahamu aliyekupa hiyo kazi?
Yule tu mimi namuonaga yani. Namuonaga tu kama njiani hivi nakutanaga naye namuona basi. Na yeye hapo tu labda ananijua. Kwa sababu alipokuja amenitaja jina langu afu mimi simjui.